Waiamrishe mahakama iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti wao wa chama taifa ndugu yetu Mbowe. Sasa ningependa tu kusema mambo machache. Kwanza, mwenyekiti wa BAVICHA lazima atambue nchi hii inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria, na mambo yote yapo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hivyo anapoingilia uhuru wa mahakama atambue anavunja sheria za nchi yetu. Na siku zote wao wamekuwa wakijipambanua kwamba wanataka demokrasia, wanataka mahakama iwe huru na mahakama iweze kufanya kazi zake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Sasa tunashangaa kuona kwamba mwenyekiti anaita presi, anahamasisha vijana waende mahakamani, waende kuiamrisha na kuitaka mahakama kwamba iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti Mbowe. Sasa jambo la kujiuliza, yeye kwanza hana mamlaka hayo, lakini kwa wale wote ambao wanaamini mihimili hii mitatu, bunge, serikali na mahakama, kila muhimili unafanya kazi kwa namna yake. Sasa wanapotaka kuingilia mahakama, maana yake wanaenda kuingilia sheria za nchi yetu, jambo ambalo halikubaliki. Sasa nimwelekeze na nimwambie kwamba ana wajibu wa kutii sheria, lakini hana wajibu wa kuwataka wananchi au vijana waende mahakamani kuishinikiza mahakama. Mahakama ni muhimili ambao unajitegemea, hivyo wamwache hakimu au watu wa vyombo husika waweze kufanya kazi zao kwa uhuru pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini sambamba na hilo, unapoenda kueleza kwamba mnataka afutiwe mashtaka, umejiridhisha vipi kwamba hana makosa? Kwa sababu katika nchi yetu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha siasa, ukiwa raia wa kawaida au mtu yoyote, endapo utakamatwa au utakutwa na makosa, kitu kinachotoa haki na maamuzi ni mahakama. Sasa ukishinikiza mahakama ifute, maana yake wewe unaenda kinyume na sheria za nchi yetu. Nitawakumbusha juzi hapa, takriban miezi kadhaa imepita, tuliona tulikuwa na Mheshimiwa DC wa Hai Ole Sabaya, alikamatwa, amefikishwa kwenye vyombo vya sheria na Chadema walishangilia, wakaipongeza mahakama inatenda haki. Kwa nini leo Mbowe amekamatwa na wao wanaanza kusema Mbowe anaonewa? Wasiwe na double standard. Yoyote anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria endapo itathibitika ametenda yale makosa. Sasa makosa yapo mahakamani. Leo unasema watu waende kushinikiza mashtaka yafutwe. Huu ni utovu wa nidhamu kwa mihimili hii ambayo inasimamia sheria. Hivyo nimtake ndugu Pambalu aachane na mambo ya kitoto na siasa ambazo zimekosa hoja, aache vyombo husika vidili na watu kadri ya makosa yao. Mwisho wa siku vitatoa hukumu na tutaujua ukweli upo vipi, lakini sio kushinikiza mambo ambayo yanakinzana na sheria za nchi yetu. Lakini tumeona ndugu Pambalu amemtaka Mheshimiwa Rais na amezungumza kabisa kwamba tunamtaka rais. Hakuna mtu anayeweza kumtaka rais katika nchi hii. Rais yuko pale kwa mujibu wa sheria, yuko pale kwa mujibu wa katiba, na yeye anafanya kazi kwa miongozo ambayo ipo kwa mujibu wa katiba. Sasa anapotokea kijana mdogo kama Pambalu anakwenda anasema anamtaka rais, yeye ni nani wa kumtaka rais? Rais ni mamlaka, na rais katika swala hilo la katiba amesema apewe muda afanye kazi ya kuleta maendeleo, na Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa ya kufanya katika nchi hii. Nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wanajua kwamba Mheshimiwa Rais bado anaendelea kutoa elimu bila malipo kwa watoto wa maskini nchi nzima ambao hawalipi ada, takriban bilioni 28 kila mwezi zinatolewa. Lakini rais huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatekeleza miradi ya maendeleo. Tuna ujenzi mkubwa wa reli ya kisasa US Standard Gauge Railway, mradi wa trilioni 7 na bilioni 200 ambao bado unaendelea na unahitaji ukamilike. Lakini sambamba na hilo, tumeona bado serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya. Inajenga hospitali za wilaya, imejenga vituo vya afya, inajenga zahanati, imeboresha huduma na pia kuongeza upatikanaji wa dawa. Kazi hii yote anaifanya ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini bado tumeona tuna ujenzi wa mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Kwamba mradi ule utakapokamilika manufaa yatakuwa kwa Watanzania. Kwanza, gharama za umeme zitashuka, lakini uchumi utakuwa kwa sababu bidhaa mbalimbali zitazalishwa nchini na uchumi wa viwanda utakwenda kuimarika kwa sababu umeme tutakuwa nao wa uhakika. Hizi kazi zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazifanya. Lakini ukiachana na hayo, bado tumeona kuna ununuzi wa ndege kukuza sekta ya usafirishaji ili kuongeza watalii na kuongeza pato la taifa. Na wiki iliyopita serikali imeleta ndege mpya ambayo ni Bombardier Q400. Sasa haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya, lengo ni kukuza uchumi, lengo ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Sasa amesema aachwe afanye kwanza kazi.
Wao wanamtaka rais na kumshinikiza rais. Rais ana wajibu wa kutimiza au kutumikia yale malengo mapana yenye maslahi kwa Watanzania wote na sio hoja ya mtu mmoja mmoja. Lakini jambo lingine
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.